Pia niwapongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Jafari Wambura Chege pamoja na Mheshimiwa Diwani kwa namna bora ambayo wanafanya ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Nyamagaro. Mheshimiwa Diwani amezungumza wakati anatoa taarifa yake hapa. Ametaja mabilioni ya fedha ambayo yameletwa ndani ya kata ya Nyamagaro. Hivyo nimpongeze Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge kwenye kata tu ya Nyamagaro wametuletea zaidi ya bilioni ambazo Mheshimiwa Diwani amezisema. Lakini hebu fikiria ni kwenye wilaya yetu ya Rorya ni mabilioni ya shilingi ngapi ambayo sasa Mheshimiwa Rais na mbunge wameweza kuyaleta. Mimi na mambo mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza, kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Nyamagaro, niseme kitu kimoja kwamba Mheshimiwa Diwani amezungumzia mikopo ya halmashauri inayotokana na mapato ya ndani kwa maana ya 10%. Amezungumzia vikundi vya vijana ambao vimepewa mkopo. Lakini niseme kwamba tunavyo vikundi vingine vya vijana, na sasa hivi wakati vijana wanakwenda kuomba mkopo walikuwa wanakaribia kupewa fedha. Baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu akawa amesitisha zoezi la kutoa hizo fedha, na kikundi cha vijana, kikundi cha Tunaweza, kilikuwa kwenye hatua ya mwisho kabisa kuweza kupewa hizo fedha. Niombe sasa, kwa kuwa serikali imeweza kurejesha tena mfumo wa kuwapa vijana, watu wenye ulemavu pamoja na kina mama hii mikopo. Mheshimiwa Diwani, kwa kuwa yeye ndiye mjumbe wa baraza la madiwani, akawapiganie vijana ambao wameomba mikopo awamu hii wawe kipaumbele kwenye kata yetu ya Nyamagaro. Nyamagaro safi. Lakini pia kama mwenyekiti wa umoja wa vijana, ndugu wajumbe wa halmashauri, mtambue kwamba Chama cha Mapinduzi kiliundwa mwaka 1977. Mwaka mmoja baada ya kuundwa kwa Chama cha Mapinduzi, mwaka 1978 ikaundwa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, ambayo lengo la kuundwa kwa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni kuhakikisha kwamba jumuiya ambayo itahakikisha inaandaa viongozi bora wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wanachama ambao ni bora wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mantiki hiyo sasa niseme sisi kama vijana, sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana tuko mstari wa mbele kabisa kuitetea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Jafari Wambura Chege pamoja na diwani. Na niseme tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe viongozi wenzangu, tutakaporudi huko kwa wananchi tukawahamasishe kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupigia kura, ili kusudi uchaguzi utakapofika wananchi wote wajitokeze kwenda kukipigia Chama cha Mapinduzi kura na kiweze kupata ushindi mkubwa. CCM oyee!
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.